Wakati Tanzania nzima ikiwa bado inajiuliza kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea, ni tukio ambalo la kusikitisha sana sana sana, baada ya video clip ambayo inaonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii, sana sana kwenye mtandao wa X. Huko ndo topic zinazungumziwa sana, ikionyesha watu ambao wanasadikika kuwa ni watekaji walipoenda kumteka mfanyabiashara, lakini hawakufanikiwa kutokana na jamaa alihangaika sana kujitetea asiweze kukamatwa. So bana, nahisi wengi tunamjua huyu Malisa GJ. Huyu jamaa pia alishawahi kukamatwa na jeshi la polisi na akawekwa chini ya ulinzi kutokana na aliweza kutoa taarifa ambazo jeshi la polisi ziliweza kumtia hatiani, kwani yeye alifichua vitu ambavyo ni vigumu sana kwa mtu kuweza kuvizungumzia. So leo hii tena amekuja na hili swala na kuweka ushahidi kumuhusu mmoja ya watu ambao walionekana kwenye hiyo video akiwa na jaribu kushirikiana na wenzake kumteka huyo mfanyabiashara. So Malisa GJ alisema kwamba huyo jamaa Toru aliyevaa raba na shati la mistari anafahamika kwa jina la utani kama Nyang'au. Amepata mafunzo ya kijeshi JKT Oljoro mwaka 2008, Operation Kilimo Kwanza. Alikuwa Kombania B, yani B Koi, mwaka 2009 akaajiriwa kitengo na urefu wake ndio uliombeba. Mwaka 2021 aliumizwa akiwa ametoka kwenye moja ya kazi kama hizo mkoani Kilimanjaro, akaenda kutibiwa hospitali ya Midwell iliyoko mpakani maili moja Kibaha. Inadaiwa alikuwa sehemu ya timu iliyoenda kuwakamata walinzi wa chairman mkoani Arusha kipindi kile. Huyu Nyang'au anaunda timu yani task force ya watu watano wanaofanya kazi hizi. Mmoja wao namfahamu vizuri, lakini simtaji hapa kwa sababu hakuwa sehemu ya swala hili la Kiluvya, lakini inters za majina yake ni EK. Nyang'au hukaa pale uwanja wa ndege yani JKNI, yani Julius Nyerere International Airport, karibu na shule ya msingi Minazi Mirefu, akijifanya kuwa ni muuza maua. Aisee, kazi ipo. Nimeambatanisha na picha ya Nyang'au akiwa JKT Oljoro na akiwa mtaani kwenye mwenye kapelo anaitwa Evarist. PDF lake la Now You Create liko njiani. Kwa hiyo hiki ambacho kinachoendelea ndo hiko ulichokisikia kwamba inasadikika kwamba huyo jamaa ambaye anayejulikana kwa jina la Nyang'au alishawahi kupitia JKT na anaonekana ni Gwanda, na inasadikika kwamba huyo mchizi anafanya biashara, yani anajifanya anafanya biashara ya kuuza maua karibu na ile shule ya Minazi Mirefu pale pembeni kidogo ya uwanja wa Julius Nyerere International Airport. So ukipita maeneo ya pale kuna watu wanauza maua, kuwa makini. Yani unaweza ukashikwa ukatiwa ndani dakika tu. Kwa hiyo bana, huyo ni Malisa, nimenukuu kutoka kwenye post alopost kwenye mtandao wake wa Facebook. Lakini yeye pia alitoa ametoa huo ujumbe kutoka kwa mtu anayefahamika kama detective wa kujitegemea Fortunatus Buboe katika ukurasa wake wa X ama Twitter. Kama nilivyokuambia, ukienda Twitter utaona mengi. So bana, drop comment. Tukiachana na Mafwele sasa hivi tumempata mtu mwingine anaitwa Nyang'au. Drop comment hapo chini. Tutakomentisha kama noma. Bye bye.